Welcome back in the business, welcome back in the house. Hii hapa ni exclusive kutoka Duma TV. Jina langu naitwa Dulaziz, yani DULEZ na underscore ndo unapatikana hivyo bwana kupitia ukurasa wangu wa Instagram, lakini Duma_TV ndo unapatikana hivyo pia kupitia ukurasa wetu wa Instagram, so to follow ili uweze kujipatia updates tofauti tofauti zinazojiri na zinazoendelea kujiri bwana, ama vipi? Yani ni ndani na nje ya mipaka ya Tanzania bwana. We, story ya leo inamhusu Davido yule msanii ambaye amechangia kiasi kikubwa sana kwa Simba Diamond Platnumz kuweza kusikika mpaka hivi sasa kimataifa zaidi, kwa sababu yeye alikuwa kwanza kufanya naye collab. Kama mnakumbuka My Number One Remix ni ngoma ambayo ilitamba zaidi na zaidi. So Davido amezidi kuwa kipenzi cha Watanzania wengi kutokana na mambo tofauti tofauti ambayo ameshawahi kuyafanya kwa wasanii wetu wa Bongo, hususan Diamond Platnumz, ama vipi bwana? So Davido yupo mbioni kabisa kuachia albamu yake mwezi wa 7. Tukio hili ambalo yeye mwenyewe ameliongelea kwa kuweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini vile vile alitweet kupitia ukurasa wake wa Twitter akiandika, bwana we, albamu yangu nitaiachia mwezi Julai mwaka huu. Lakini bwana, kikubwa zaidi kwenye collab hiyo, I mean kwenye albamu hiyo kuna mambo mengi sana, lakini kitu ambacho kinasubiriwa kwa hamu na mashabiki wengi sana wa muziki wa Afrika, so Nigeria tu, lakini ni Afrika kwa ujumla. Davido anaachia collabo na Nicki Minaj, rapper kutoka Marekani, mrembo kabisa mwenye mwili wake wa kupendeza, ama vipi? Nicki Minaj ngoma yao itaitwa Obo, eh? Davido hatari sana. So amepost pia, ametweet pia kupitia ukurasa wake wa Twitter akiandika kwamba Obo x Nicki Minaj, produced by, ameandika produced by Spiroc Babs, akiweka na vimoji emoji vingi pale, lakini mambo ni moto, mambo ni fire. So tutegemee na tukae mkao wa kula, wale wote mashabiki wa Davido mkae basi mkao wa kula ili muweze kujipatia kitu exclusive, kitu kabisa cha moto, ama vipi bwana? Afrika, muziki wa Afrika unazidi kutanua, unazidi kutanua na kupasua anga zaidi, ama vipi? Inabidi hata Tanzania pia utanue kifua zaidi ya wenzetu, lakini ndio hivyo, tunaenda taratibu, tutafika tu, ama vipi bwana? This is Duma exclusive kutoka hapa hapa Mwananyamala. Hii hapa ni D exclusive, mimi naitwa Abdulaziz. Nikusihi sana uendelee kusubscribe, uendelee kuangalia, kutazama Duma TV, sehemu pekee ambayo watu wanafurahia burudani. Tukutane tena next time. Yeah.